Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ba'd. Ikhwani wa akhwati fillahi, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kuamkieni maamkizi ya watu wa peponi, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala mnaofuatilia Maalim Shabani Online TV, ama leo, ama siku ya leo, wapenzi watukufu, nipo katika kuelezea hii miski abyad. Hii ni miski abyad, ni miski nyeupe. Ina faida kubwa sana. Inawezekana wewe ukaijua hii kwa ajili ya manukato tu, lakini hii ni miski nyeupe. Miski hii ina mambo mengi sana. Miski hii inatumika sana watu kwa kutumia kujipaka ili kunukia, lakini leo nataka nikupe faida ya hii miski. Hii miski ina faida kubwa. Moja katika faida yake ni manukato. Pili, miski hii ukipaka, lakini ni original, hii inatoka Omani moja kwa moja. Miski hii ukiitumia vizuri inasaidia kuleta nguvu wakati wa tendo la ndoa. Unaitumia vipi? Nitegee sikio kwa umakini sana ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Hii miski unaifungua humu ndani ilivyo ni nzito sana. Kuna wengine huwa wanatengeneza tu ina nazi afu wanatia ladha, ilivyo kama unavyoiona hivi ni nzito sana ndani. Sasa hii utachukua hii miski utapaka wakati unapotaka kwenda kufanya tendo la ndoa, utapaka kwa yule mheshimiwa, utapaka wote. Moja katika faida yake huleta nguvu wakati wa tendo, kwa sababu watu wengi sio kama hawana matatizo ya nguvu, ila wanasibiwa na mashetani. Yaani kwenye ule uwanja mashetani ndio wana utawala wao, kiasi ambacho unaweza ukatoka na nguvu nzuri ya kufanya jambo, ukifika pale kana kwamba vile umechukua msumari wa moto au chuma kilichowekwa jikoni kwenye moto alafu ukakiingiza kwenye maji. Yaani ukishaingia tu na habari zimeisha moja kwa moja. Tumia hii miski kwa ajili ya kupaka, mashetani watakimbia. Waliokuwepo kwa mwanamke mkeo watakimbia, na waliokuwepo kwako watakimbia, mtabaki nyinyi wenyewe. Sasa pale ndipo utakapoanza shughuli yako. Lingine, usisahau kuomba dua. Watu wengi sisi hufika pale huingia tu kama vile mtu yuwaparamia kwenye punda vile, tunafahamu, au anaruka yupo kwenye pikipiki au kwenye gari. Hata hiyo gari tunapokaa unabidi uombe dua. Unabidi uombe dua, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaqtana, alafu waingia. Alafu lingine, maandalizi yapatikane ya kisawasawa. Hakuna maandalizi, huo ndio ukweli. Mtu akishafika pale, basi maandalizi yanachukua muda mwingi zaidi kuliko tendo lenyewe. Na kwa nini twasema haya watukufu wa Islamu? Kwa sababu hili limekuwa ni tatizo, mshalifahamu, na wanaojua kuwaelekeza kiufasaha zaidi, wasiojua wanaona haya pia. Sasa ikiwa tutaona haya, mwingine maskini ya Mungu hajui, mshalifahamu vizuri. Naam, sasa maandalizi yapatikane ya kisawasawa mpaka awe tayari, mamia sherehe awe tayari kisawasawa. Alafu paka miski abyad, miski nzuri, kwa inanukia vizuri sana. Alafu jambo la tatu, omba dua, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi urzuqni quwwata aljimai, yani niruzuku nguvu ya hili tendo la ndoa. Ya Rabbi, umeniruzuku mke, mashallah, umeniruzuku riziki ya kula napata, riziki ya hivi napata, na sehemu pa kulala ninapo. Ya Rabbi, na hili lenyewe jambo ambalo umesema litaskunu ilaiha, watu wapate utulivu. Ya Rabbi, nipe nguvu niweze kulimudu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, utaona utakapoweza kulimudu jambo. Using'ang'anie tu mamizizi mamizizi mamizizi, la hasha. Fanya hayo majambo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho, unapokuwa katika lile jambo, basi Usijihudhurishe fikira zako zote ukazikabidhisha pale, uweze kufika kokote. Sometimes toka fikira zako ziwe mbali na pale, ushanifahamu uzuri. Yani fikira zako kama unazihamisha ili upate muda mwingi upate muda mrefu wa kufanya lile jambo, ili upate kumridhisha mwenzako na wewe upate kufurahika na jambo na yeye apate kufurahika na jambo. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kuitumia hii miski abyad, itafute kokote ulipo kama utoweza kuitafuta. Iko original hii, haijachakachuliwa wala haijachanganywa. Ushanifahamu? Hii ni straight tunazipata kutoka Omani hizi. Straight ni nzuri sana mashallah, na ni gharama yake ni ndogo sana, ila ina kazi kubwa sana, si kwa ajili ya manukato tu. Itafute hiyo basi, walillahi alhamdu, utafaidika katika maisha yako na katika ndoa yako utaifurahia biidhnillahi alkarim. Ila angalia wasije wakakutia mjini, maana kuna watu wanaichukua hii alafu wanaizimua, uipate yenyewe isiyozimuliwa hii, naam, inakuwa nzito sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.